Wa Mash Media Kenya. Karibu sana mtazamaji wetu wa YouTube Mash Media Kenya, tutakuwa tunakupeperushia matangazo ya moja kwa moja tokea katika uwanja wa Ilala Stadium Webuye. Ronald Maporo, Mohsen Kilwaki, Dominic Abubakar Wesonga, Cornelius Ofula, Shadrack Omalo, kisha anafunga kazi hapo Mohamed Baraza. Hakikisha kwamba unatutafuta ili uweze kuona matangazo na vilevile taswira ya moja kwa moja. Napiga mpira mrefu katikati ya uwanja, Ruka tuliza, wanakuja sasa pale vijana wa Compel, miliki mpira katikati ya uwanja, wanakuja sasa ni Bungoma hatari pale, piga mpira mrefu hapa kijana huyo wa timu ya Compel, lakini yuko chini. Tuone kutakuwa kuna kwenda kwendaje. Matangazo ya moja kwa moja, Compel 0 Bungoma 0. Bungoma Stars hawa vijana ambao wametokea kule Bungoma. Tupe nafasi, tukupe nafasi pale kidogo, tuhakikishe kwamba tunaona mpira vizuri. Tupe nafasi. Anakuja sasa, piga mpira pale, jezi nambari 2 huyo Ramadhan Sondo anachukua sasa jezi nambari 3 huyo Churchill. Churchill anapiga mpira, tafuta mwenzake hapa, moto uko chini, jezi nambari 10 huyo Compel. Haya, hatari pale, piga mpira mrefu, wanakuja sasa pale vijana wa Bungoma Stars. Mtu anakula chenga, jezi nambari 12, piga mpira mrefu, unaondoa pale. Wanakuja sasa jezi nambari 4, piga mtu chenga na kubali. Kijana huyu Saido, piga mpira mrefu, piga! Kipenga kisha puliza. Vijana wa Bungoma katika uwanja, tuliza mpira, mtu anakwenda chini, jezi nambari 6 huyu Kifure anakwenda chini, kipenga kimepulizwa. Refa anasema ni kabu, atakuwa anaichonga jezi nambari 13. Kere naweka chini, anapiga mpira mrefu, jaribu kutafuta mwenzake lakini anakosa. Kichwa kinalia, jezi nambari 5 huyu wa timu ya Compel FC, kijana huyu Hussein Kilwake, piga polisi vijana hao Bungoma, lakini wapi, mkono kwa juu, refa anasema tuendelee. Wanakuja sasa pale ni Compel kwenye wingi ya kulia, kangalia, piga wapi, piga mpira mrefu, kichwa kinalia, Bungoma miliki mpira, jezi nambari 2 pale, lakini anakosa. Wanakuja sasa ni Bungoma, tuliza mpira, tuliza kasi, saka saka, lakini wapi, wanakuja sasa ni Bungoma, jezi nambari 9 huyu, wanakuja Bungoma, hatari pale, Compel FC alikuwa ni kijana huyu wa Compel FC, jezi namba sasa ni Compel kwenye safu ya nyuma, chonga mpira mzuri, tafuta jezi nambari 11 huyo kijana Cornelia Safula anakosa. Chukua sasa ni Bungoma, mtana kula chini na kubali, jezi nambari 3 Churchill wapi, kuja sasa ni jezi nambari 6 kwenda kwa jina mwenye shimo, wanakuja sasa ni Compel, lakini wapi, miliki Saido, kichwa kinalia, jaribu pale kutafuta jezi nambari 6 lakini anakosa. Jezi nambari 3 huyo Churchill apiga mpira pale, mwenzake jezi nambari 10 Jose, miliki mpira Jose, piga mpira mrefu kwa jezi nambari 6 mwenye shimo, kuja sasa jezi nambari 12 huyo timu ya Bungoma Stars, wanakuja sasa ni Bungoma, lakini wapi, saka saka, jezi nambari 4 huyo timu ya Compel, jezi nambari 3 Ronald Mpara, piga mpira pale kutoka jezi nambari 8 huyo Dominic kula mchenga na kubali katika uwanja, Dominic kula mchenga na kubali, tuko chini, refa anasema kipenga kinapuliza, anamwambia jamani, amuka, na kwa sababu hiyo atakuwa kula kadi ya njano, na kula kadi ya njano kijana huyo jezi nambari 5, kula kadi ya njano na bendera yao wanasema jamani, sisi tutaona kila ambacho kinafanyika hapo moja kwa moja. Ikabu inakuja kupigwa maguu kama 16 kwenda kwenye lango la timu ya Bungoma, anachonga mzuri, hatari wapi, goalkeeper kwa chini, vilevile mchezaji wa timu hapo. Baadaye nitakuwa nasoma harafa za wale ambao wanatutazama kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube. Kwa hivyo kama unatutazama moja kwa moja, enda pale Mash Media Kenya, hakikisha kwamba unaachia pale ujumbe wako, mimi nitakuwa nausoma hapa live. Katikati ya uwanja jezi nambari 4 huyo Saido, piga mpira pale, Kichwa tuliza mpira pale, shambulizi, jezi namba 10, mtani kula chini kubali Bungoma, lakini wapi, jezi namba 6 huyo mwenye shimo, jezi namba 12 hapo kukaa anakuja, lakini wapi, jezi namba 6 mwenye shimo, mikono kwa juu, anakuja sasa ni Bungoma, mtani kula chini kubali, Lawrence yuko chini, refa anasemaje? Anasema ni foul. Cheza vizuri hapa Bungoma, jaribu kutafuta goli. Lawrence Manyonge yuko chini na amuka, fanya kazi nzuri sana kijana huyu Lawrence. Mzalishaji wangu wa kipindi Jackson Adeka, vile vile mzalishaji wa Mash wa Kamata Kamata, tuko pale Bungoma. Hii ni Mash Media Kenya pamoja na Bomba Sport. Uwanja umefurika kweli kweli, uwanja ume yeah. Itakuwa ni kona, kona kuelekeza kwenye lango la timu ya Compel FC. Anakuja kuchonga kona nzuri hiyo, vuta pumzi, kata kona nzuri, kichwa Neleje! Piga kona nzuri hapa, tende tende. Mashabiki wa Compel wanaimba Luwere, mashabiki wa Bungoma Stars wanasema ndo mwanzo kumekucha. Kichwa! Dele! Dele! Wanaitwa Bungoma Stars, wanaitwa Bungoma Stars hao mtazamaji, wanaitwa Bungoma Stars hao mtazamaji. Wakati tunadhani kwamba mchuano unaisha, wakati tunadhani kwamba Compel wameenda, wakati tunadhani kwamba hii iwapo mpira utatamatika hivi, wote wawili watakuwa wanaingia kwenye division ya kwanza. Wanaitwa vijana hawa wa Bungoma Stars. Jezi namba 2 huyu nguvu mpya Osto anafunga bao tamu, bao la pesa, bao la pesa hili. Mapema kipindi cha kwanza walifunga bao vijana hawa wa timu ya Compel FC, tukadhani kwamba imekwisha, lakini vijana hawa wa timu ya Bungoma Stars wanapiga kona safi, kichwa kitamu kama halewa da, na mashabiki wanaamuka. Batile kwa mtandao wa kijamii ni kwamba Compel bao 1, Bungoma Stars wamefunga bao lao sasa hivi. Kwa hivyo Compel bao 1, Bungoma Stars bao 1. Badiliko lilifanywa, alitoka Kahindi akaingia Hitira, na upande mwingine akatoka Churchill akaingia Omar jana Tami. Tuone kutakuwa kuna kwenda kwendaje, mtazamaji wa Mash Media Kenya na Bomba Sport, tunakuletea matangazo Kenya Kenya kutoka kwenye uwanja wa Ilala Stadium. Jezi nambari 3 huyo cheza vizuri zaidi, anaitwa Ango. Vijana hawa Compel na vijana wa Bungoma Stars. Na wakati huo huo, mtazamaji, refari wa katikati ya uwanja mwanadada huyo Francina Hamale anapuliza kipenga cha full time scores. Compel FC bao 1, vijana hawa wa Bungoma Stars bao 1. Vitu zikisimama hivi, ina maana kwamba vijana hawa Compel watakuwa na fuzu kwenye division ya kwanza, na vile vile vijana hawa Bungoma Stars watakuwa na fuzu kwenye division ya kwanza. Ndio taswira kamili ya mtanange huu ulivyokuwa. Mashabiki wanaingia uwanjani, mashabiki wanaingia uwanjani na nyimbo za kusifu na kuabudu za uwanjani. Mashabiki wa Bungoma Stars wanaimba, wanasema haleluya, haleluya. Compel FC wanasema jamani, hii ni yetu. Mpira umetamatika, mpira umetamatika rasmi. Bao la kwanza ambalo lilifungwa na vijana hao Compel FC na Kifure.
Anasema na Kifura ambaye ni captain wa timu ya Bungoma Stars na Shadrack ambaye ni captain wa timu ya Compel FC. Hizi vipi kuhusiana na mtanange huu? Nitakuwa nasema na captain wa timu ya Compel FC. Kwanza tueleze jina lako, alafu tueleze unahisi vipi kuhusiana na mtanange. Wewe binafsi mtanange umeonaje?
Kwa majina naitwa Shadrack Simiyu. Haijakuwa mechi rahisi, lakini tunashukuru Mungu kwa si matokeo tuliyoyataka, lakini tunakubali matokeo yote. Asiyekubali ushindi wa mshindani.
Wakati mpira unaanza, kipindi cha kwanza kimekuwa kigumu. Kipindi cha pili mlifunga bao la kwanza na mkamiliki mpira vizuri. Unahisi kwamba nini ambacho kimefanyika hadi wakati tunaelekea kukamilisha mechi mkaachilia na mkafungwa goli lingine?
Ni ile tu consistency kwa wachezaji kusahau hiyo dakika ya mwisho, wanalegeza hiyo dakika ya mwisho na tunapanishiwa. Alafu hiyo kupata bao dakika ya kwanza ni kufuata masharti ya coach, cheza na vile unataka.
Mtakuwa mnaingia kwenye division ya kwanza ya FKF. Unahisi vipi bwana?
Nahisi niko na furaha sana juu pale tumetoka ni mbali. Tulikuwa nambari 14 tukianza hii ligi na sasa tumemaliza nambari 1. Tunashukuru coach wetu kwa kutupush, alafu management, na hatutaki kurudia makosa tuliyoyapata msimu uliopita. Tulifika kule tukapigwa game ya kwanza. Sasa hatutaki kurudia makosa yale, tunataka kucheza division ya kwanza.
Wale ambao uko kwa division ya kwanza tayari, nyinyi mnaingia huko, wape ujumbe, watarajie nini?
Si rahisi. Tunakuja kuchukua, hatukuja kukaa hapo, tunakuja kupanda tukienda.
Ndio kauli yake super captain wa timu ya vijana hawa wa Compel FC ambaye ni mwenyeji, itakuwa anasema na captain wa timu ya Bungoma Stars. Kwanza karibu sana, tutueleza jina.
Kwa majina ni Daniel Kifure, Captain Bungoma Stars.
Captain Kifure, mimi nikitazama mchuano huu nilikuwa na utangaza, lakini kidogo nilihisi ni kama mchuano ulikuwa umekamilika. Niliona ni kama huu ni mtanange ambao unaisha. Ni kipi ambacho kimewatia moyo mkaendelea kusukuma hadi mkapata bao?
Tunasema siku zote game ni 90 minutes, na ulivyoangalia kama umekuwa kwa uwanja hapa, coach wetu pale amekuwa na shinda kitu push tuwe ndani ya game. Baada ya kufungwa, unajua timu huwa inarudisha morale chini, alafu anaweza kuongezwa bao nyingine, lakini sisi tunashukuru kwa ajili ya coaches wetu, kwa ajili ya wachezaji wangu kuweza kujituma vizuri hadi kuweza kukomboa ile bao.
Ujumbe tu kwa wale ambao uko kwenye division ya kwanza, nyinyi mnaingia katika division ya kwanza vile vile, unawaambia nini?
Nikiangalia zile timu ambazo ziko pale division ya kwanza ni timu ambazo zina uzoefu. Hata na sisi tukitoka hapa tukiweza kuingia pale, nina uhakika sana tukiweza kujiandaa vizuri, tuweze kujituma na iweze kuwa kama mechi ya leo, nina matarajio kuweza kupata matokeo mazuri kutoka kule. Na sidhani kama itakuwa ligi ya kubobea sana ama ya kukaia sana.
Matokeo mazuri ambayo mnaotarajia Kifure, kama ulivyosema, asante, kazi nzuri, umecheza mchezo mzuri. Itakuwa na sema na makochi vile vile wa timu zote mbili kabla ya kukamilisha. Tuko live kutoka katika uwanja wa Ilala Stadium, Mash Media Kenya, tunakuletea taswira kamili. Atakuwa na sema na kocha wa timu hii ya Bungoma Stars Bwana Geoffrey Musula. Karibu sana, karibu sana kwenye Mash Media. Kwanza tueleze unahisi vipi bwana?
Nafikiri ni furaha especially after kuwa chini kidogo, boy ni kama walikuwa na struggle, kama walikuwa wanataka give up, but at the end of the day tactically to change kidogo na wakapata ile morale na opponent tumewapush dakika za mwisho na tumefanikiwa kupata point moja, ambapo tungeendelea kidogo nilikuwa na matumaini tungepata zote tatu.
Ni nini ambacho umewaambia kwa changing room? Manake tulipoanza vijana wa Compel walipata bao la haraka, lakini mmecheza hadi dakika 90 na mkaongea mkafunga bao lenyu binafsi. Ni nini ambacho uliwaambia katika changing room ambacho kimechangia kuwepo na goli katika kipindi cha pili wakati kipindi cha kwanza kiliishia 0-0?
Nafikiri kitu ya kwanza, unajua hii game tulikuwa away, alafu hawa vijana wangu kidogo bado na unajua ni wadogo, so ile pressure ya mashabiki away fans pia nafikiri ili play, so ile pressure kidogo, alafu tension kidogo, kwa sababu vijana bado ndio wana grow kwa hii game, so nafikiri tuli instruct kwa calm, wacheze tu ball enjoy, na nafikiri tukatola ile pressure, na nafikiri at the end of the day at least tumepata point moja.
Bungoma Stars mnaingia kwenye division ya kwanza. Kuna wale ambao wapo tayari, walikuwepo wapo, unawaambiaje? Wape ujumbe.
Hii game ni pole Bado hatujafika huko, bado tuko na mini league, mpaka lazima tu work hard, hatuwezi focus kwa kwenda juu na bado hatujamalizana na ile kibari iko mbele yetu. So mpaka lazima kwanza tung'ang'ane tucheze mini league, to hope for the best. Tuko na timu nzuri, then huko mbele watu watapata habari.
Kwa mashabiki ambao wanafuatilizia, mashabiki wa Bungoma Stars ambao wamekuwa wakifuatilizia kwenye mtandao na wale ambao wamekuwepo hapa, ni ujumbe upi ambao unawapa wewe kama shabiki, kama coach, watarajie nini?
Nafikiri kitu ya kwanza tutashukuru mashabiki wetu kwanza kwa hii crowd, wamekuwa wengi sana, wametupush hata kwa wakati vijana kidogo walikuwa anakwanga wa 12 man, wametusupport sana. Sisi tuna promise tutafika yote mpaka mwisho, hatuwezi waangusha.
Asante sana, ndo kauli ya kocha huyo Geoffrey Musula, kocha wa timu ya Bungoma Stars. Nitakuwa nasema na Mr. Mutimba, karibia aweze kutueleza. Mr. Mutimba, karibu sana ndani ya Mash Media Kenya, unahisi vipi?
Niko poa.
Mchuano wewe umeutazama binafsi, umeonaje mchuano wa leo?
Umekuwa poa, umekuwa balance. Mimi nimeenjoy kwa sababu nimemaliza juu ya table. Yes.
Ni nini ambacho ulieleza vijana kwenye changing room? Manake walipoingia tu katika kipindi cha pili na wakafunga bao, bao tamu, bao la pesa ndaliita. Ni nini ambacho uliwaambia kwenye changing room wakati mnaenda kwenye mapumziko?
Kitu ya kwanza tulikuwa tumesha trainia, wakati tunarudi tukianza ball tunaanza mbele, alafu ikazalisha kulingana na venye tulikuwa tusha prepare. Yes.
Ujumbe kwa wale ambao kwenye division ya kwanza, wewe kama mkufunzi, na vile vile ujumbe kwa mashabiki wa Compel FC ambao wana kama kawaida sisi mashabiki tunatarajia timu iweze kufanya vizuri tu ndio tuweze kupata furaha. Ujumbe ambao ungewapa?
Mimi naweza waambia tu mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu hatuwezi panga, but si rahisi. Hivyo ndio naweza sema. Yes.
Asante sana Mtumba, ndio kocha huyo nasema naye moja kwa moja ndani ya Mash Media Kenya. Asante sana. Asante. Ndio matangazo hayo na ndio kauli za makocha na captain ambao tumesema nao. Mtazamaji, mchuano umetamatika na shukuru wale wote ambao wamehusika kwenye mtanange huu, Compel FC, staff nzima ya Compel FC, team manager na kila mshikadau aliyehakikisha kwamba matangazo haya yanafanikishwa, na vile vile wale ambao wametoka Bungoma kote kote, team manager na kila mmoja ambaye alihakikisha kwamba matangazo haya yanafanikisha. Hii imekuwa Mash Media Kenya, mzalishaji wangu wa kipindi Jackson Adika, nimekuwa na wapiga picha wangu Prince Ingo Art pamoja na Sylvia ambao wamehakikisha kwamba picha zinakujia sambamba. Mimi naitwa Super Striker Kanali Team Roko, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo yamekujia tokea.